Pongeza pia Mbosso, utulivu 100%. Mbosso toka ametoka kafuta picha zote kwamba anaanza maisha mapya.
Yeah.
No disrespect kwa sehemu ambako ametoka na anatengeneza njia zake.
Yeah.
Mbosso tumemwona kwenye masherehe na nini, anasherehesha kuingiza kipato, tumezungumza hiyo ni kawaida. Sasa hivi Mbosso anakuja na kampeni ambazo sisi wote hatuzifahamu. Mbosso anaposti picha tu za kijani. Mimi nina tafsiri kijani ni green light na hashtag ya ameandika kitu gani R nini nini ile.
Na hashtag, yeah. Yeah, RAS maneno mawili fulani. Yeah.
You see namna ambavyo anafanya, media zimempokea kwenye upande huo huo.
Yeah.
Kwa mimi I'm pretty sure sasa hivi tusahau kumpoteza Mbosso.
Yeah.
Yaani kama Mbosso anaposti kitu hakina maelezo na media zote zina share kuhusu hiko kitu, maanake huyo msanii wanamtaka kwenye industry.
Yeah.
Na Mbosso anatajwa kuwa moja kati ya wasanii wana pure talent, ni pamoja na yeye.
Definitely. Yeah.
Kwa hiyo mwendo wake ni mzuri. Nimeamka leo asubuhi nimekutana na clip fulani zinatembea. Kuna mtu kama vile anatembea na pikipiki na baiskeli anagawa makaratasi fulani hivi kwa barabarani. Hawajaweka wazi kwamba ndo Mbosso,
Kitu gani kinafuata, ni album nini? Yeah.
lakini kama mwendo ndo ule, basi Mbosso tunaye sana kwenye game.
Yeah.
Mbosso tunaye.
Au sio?
Tunaye sio kidogo.
Na kingine haja, unajua nataka ni tafakuri, unajua. Hawa wasanii watatu wote ambao wametoka kwenye hizi record label ni wasanii ambao kiukweli wana vipaji vikubwa na international kiukweli inawahusu.
Ndio.
Nikakaa nikawaza tu, nilikuwa nakula sana ngoma za Marioo jana, nilijikuta tu namsikiliza Marioo. Nikawaza kwani huyu mtu, unajua inabidi tufanye siku moja research ili tuwape ushauri hawa watu namna gani ambavyo wanaweza kuvunja hizi barriers za mipaka, kwa sababu mtu wanaonekana kama wamestuck.
Ndio.
Mbosso tunamtaja na kipaji kikubwa sana, lakini kama wamestuck hapa kwenye East Africa tu, yani unajua yani unaiona picha yao hapa. Ibra tunamuona hivyo, Marioo, yani tunatamani kuona hii mipaka, hizi barriers zikivunjwa sasa, kwa sababu vipaji vikubwa, wana kila sababu.
Afungui mipaka.
Watoto wadogo wa South Africa kina Mfuma na ni nani, ngoma moja tu mtu anavunja barrier, rafiki yangu.
Wanaondoka huko mambele na nini, sio kweli.
Inafikirisha. Yeah.
Mambo ya foundation, misingi iliyowekwaje? Yaani misingi iliyowekwaje ukiweka kitu ndo nasema, yani ninachozungumza mimi ni kwamba unaweza katoa, amemtolea mfano yule jamaa kutokea South Africa kwamba katoa ngoma moja kaamka, si umeelewa?
Inaweza kavunjwa pia. Kanyosha, sure.
Swala langu ni kwamba misingi iliyowekwa kwao inawezekana ni misingi ambayo inamruhusu yeye direct kwenda juu baada hata kutoa ngoma moja. Unaelewa?
Okay.
Sasa sisi Bongo bado hatuna misingi ya wasanii wengi kwamba msanii akitoa ngoma moja akahiti ama ngoma ikahiti ikafanya vizuri. Bado tuna zile za kuna mtu anaweza kuja kuhiti ngoma yake na miaka miwili ama ina miezi kadhaa ndo ngoma, kumbe hii ngoma kali ndo inaanza kuhiti na hiti na hiti. Lakini kuna wenzetu huko ngoma ikitoka tu ikapigwa mara mbili mara tatu club ishaenda na watu wameshaanza kusupport. Kwa misingi ile ambayo imetengenezwa, foundation iliyotengenezwa chini.
Kwa hiyo natamani kufahamu hii misingi ni nani aliitengeneza, labda tunaizungumzia misingi yani ya
Industry kwa ujumla. Yaani waliowahi kuwepo kwenye industry, waliowahi kuitumikia hii industry, waliowahi kuwepo kwenye industry, hao ndo walioweka misingi ambao sisi tunaizungumzia sasa hivi.
ni nani aliset hii misingi yani.
Kwa sababu hao ndo watu ambao kuna mtu alikuja na Bongo Flava, si umeelewa? Kuna mtu akaja na Singeli. Hiyo yote ni misingi ambayo inatokea, mtu anaweka, watu wanafuata kizazi na kizazi na kizazi, inakuwa tayari ipo. Kwa namna yote ukitaka kufanya lazima ufuate misingi fulani.
Mimi nadhani Noe kwenye eneo hili wasanii wenyewe wanatakiwa wajue, watambue kwamba wao ni wana nafasi gani kwenye muziki.
Okay.
Mtu kama Marioo, yani mimi ningekuwa karibu na Marioo ningekuwa nagombana naye yani. Kwa nini mpaka sasa hivi wewe Marioo hatuoni juhudi za kufanya muziki nje ya mipaka ya Tanzania? Achana misingi, it's you, ni wewe. Wewe unaelewa kabisa soko. Mimi kuna namna uaga nasema kila siku. Tulipofika sasa hivi hatutakiwi, yani tusiwaprove watu kwamba sisi Bongo tunajua muziki sana. Tayari sisi tushajua. Tufungue, tudribble, twende kwenye magoli ya wenzetu.
And that's the point.
Yani sisi si team kwamba hapa nyuma hapa sisi ukuta uko umekamilika.
Yeah. Yeah.
Kwa nini tunaendelea kucheza bado nyuma? Tunacheza hapa tu.
Hapa tu tunatisha hapa.
Maana yake sasa watu wakija hapa, watu wa michezo watakwambia wachezeshaji katikati wanaitwaje wale namba 6, watu kama kina Faisal hawapo, ambao wao ndo wanatakiwa kuvusha mpira kutoka hapa kwenda mbele kama kina Faisal.
Vusha mipira mbele. Sasa hao wachezeshaji, maana hiyo tatizo ni management.
Ndo sasa hawa ambao wanatakiwa kutafutwa.
Ndo Yani ndo aje watu ndo kuna siku kuna siku Kodax unakumbuka tulisema kwamba wasanii wengi Bongo hapa, mameneja wengi wa Bongo
Ndo kina PR manager tunazungumzia sasa hapo. Yeah. Yeah.
wanapaswa wengine kupunguzwa ama kuongezwa.
Yeah, tulizungumza hiyo.
You remember that?
Yeah, tulizungumza na ikapata comment nyingi sana, kila mtu kwa alivyofikiria. Lakini siku tunavyozidi kwenda wanaelewa tulimaanisha kitu gani.
Sema unajua kitu kimoja ni nini? Kitu kimoja ni kwamba kitu ambacho pia sisi hatufahamu ni kwamba what does it take kwa mtu kuwa manager wa msanii? Na nini pia sifa zipi mtu anapaswa kuwa nazo kuwa PR wa msanii? Labda tukiwa tunajua hizi vitu, tunaweza tukawa tunajua namna gani tunamlaumu msanii ama manager ama mtu ambaye ni PR. Kwa sababu kuna wasanii wengi tunajua ambao ni washikaji zetu, managers wao ambao wanafanya nao kazi ni manager ambao walicheza naye tu kidogo, walikuwa washikaji, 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 wakawa manager.
That's too bad. Yani ndo baya.
Lakini kumbe kuwa manager ni kitu professional ambacho kinamfanya wewe, kazi ya manager ni kutengeneza ngazi ambayo inaweza kufanya msanii akapanda vizuri, akafika eneo la pili la tukio. Lakini kwa nini sisi managers wengi wa Bongo ni manager wa kishikaji shikaji tu, yani umetoka naye Chitoholi, umetoka naye sijui Ugogoni huko, umetoka naye Arusha sehemu fulani, huyo ndo manager. Manager ambaye wewe kwa sababu mnajuana, manager ambaye aliwahi kusaidia kabla hujapata kitu fulani. Sidhani kama kuna ulazima wa kulipa fadhila kwa sababu ashawahi kusaidia kwa namna ya kuwa manager wake, sababu wao ndo wanaofelisha michongo.
Kweli tatizo.
PR, what does it take mtu kuwa PR wa msanii? Na ili uwe PR wa msanii unatakiwa kuwa na sifa gani? Na kazi ya PR ya msanii, watu hawana JD, job destruction, watu hawana. Umeelewa?
Sure.
Mtu hajui JD yake kwenye kazi ya msanii ni nini. Nadhani hiyo pia inachangia sisi kutokwenda sehemu fulani.
Na umebonga poa sana ma manager hao. Na unajua kingine, washikaji zangu, unajua bana, hivi vitu vyetu wasanii wetu sometimes tunalalamika hawaendi, hawaendi, wao wenyewe pia plani za kwenda hawana. Kwa
Hawana.
Hawana.
namna gani? Marioo ametoa albamu yake moja kali sana. Unaona wenzetu fujo, tujifunze kwa wenzetu. Burna Boy anakwenda kufanya exclusive ya albamu yake kwenye maplatform ambayo kila siku haja unazungumzia.
Piga kelele sana.
Anaenda anadondoka pale kwenye Audiomack pale live anapiga, anadondoka pale Apple Music pale anapiga pale, anatengeneza tayari attention.
Apple Music kama nyumbani kabisa.
Tayari, bado album haijatoka, lakini ukiangalia zile pre-order ni nyingi kwa sababu huyu mtu tayari albamu yake ameiuza kwenye mabillboard yale ya Maulaya nini nini, kote kumechafuka. Mtu anatangaza tu leo kwenye Instagram, kesho album inatoka. Hakuna plan, hakuna strategy. Kiukweli tutaenjoy sisi wa ndani na Boomplay yetu, tena Boomplay ilivyo bure tunapakua tu tunadondoka nayo. Lakini kule Amazon huwezi kupata namba, kule wapi kokote ambapo muziki unauzwa huwezi kupata namba kwa sababu huna plan. Tunaota kila siku tunaitaka Grammy, napenda kusemaga sana hili neno. Kuna msanii kila siku anajiita Grammy boy, Grammy, Grammy, lakini hatuoni hizo strategy za kuleta hiyo Grammy Tanzania. Si rahisi kiasi hicho.
Umemaliza?
Platform ziko nyingi, ushazizungumza nyingi sana.
Okay.
Tuzitumie jamani. Shida nini?
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi cha kumalizia, Noe, naomba dakika zako mbili cha kumalizia. Hili nililizungumza hapa hapa kwenye Flavor, ilikuwa Mei 11. Nilisema Diamond ana show Royal Albert Hall London Juni, sio? Kwenye moja ya vitu ambavyo nilivizungumza na tujadili pamoja ni kuhusu kusapotiana wasanii kwa wasanii. Mmoja akitangulia tuwavushe wengine. Mjadala ulianza mbali kidogo, hata kipindi kile ambapo kulikuwa na zile issue za harusi na nini, nikasema au waitumie hiyo kama platform, na of course ime work out. Tumeona namna ambavyo Jux amepenetrate katika mataifa makubwa ambayo sisi tulikuwa tunayatamani.
Definitely.
Nilisema kwamba safari ya Diamond kwenda kuperform Royal Albert Hall, kwa sababu ndo yeye headliner kwenye hilo eneo, lakini kama kuna uwezekano hata kwenye hiyo Hot 97 ambako wasanii wengine wakubwa wanapanda huko, aende naye. Na kwa nini nilisema hivi? Nilisema hivi kwa sababu Jux tayari ameshaonesha mwanga. Olufemi zimeondoka, God Design hiyo hapo ndo imechanja mbuga kabisa Nigeria. Nikasema aondoke naye yeye, apime upepo, nguvu yake imeishia wapi, kwa sababu wa Nigeria wako wengi Marekani, right?
London, hasa London.
London, yes, wako wengi.
Yeah.
Na kwa sababu ngoma yake God Design imeweza kufika mpaka namba 1 pale Nigeria, means wa Nigeria hata hao wa London wanaisikiliza ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa combination hiyo tukapata kitu kikubwa sana na Watanzania tukamaliza unyonge.
Yeah.
So God is good. Diamond nimemwona amepost juzi kwamba Juma Jux naye atakwenda pale Royal Albert Hall June 13, right?
Yeah. Jux atakuwepo pale. Yeah. Yeah.
So Ni kitu poa sana na inapaswa kuwa hivi, wasanii waendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba huu mziki unafika mbali. Na mimi sina noma yoyote na Jux kwa sababu ni mtu humble sana, mtu poa, anasaidika na anabebeka. Since 2019 To Enjoy zimetoka, 2023 FM, 2024, amini 2023, yes.
23 ndo ma enjoy ndo urafiki ukaanza bana.
23 Enjoy. Yes, 24 Olufemi, 25 ndo hiyo God Design ambayo iko na Phyno.
Yeah. Yeah.
Always wanaenda pamoja 2023 pale BK Arena wana perform. So can you imagine vibe la namna ile likapigwa pale Royal Albert Hall, itakuwaje?
Itakuwa si mchezo. Na kikubwa pia haja, unajua huyu jamaa Nigeria imempokea sana. Kwenye Instagram status zao ukiangalia kwenye bwana huyu mtu nyimbo zake afu wanapiga zile hadi uzuri wako za zamani, yani ndo kama wameanza kumpa macho sasa kwamba kumbe tulichelewa kumjua huyu bwana.
Everywhere. Sasa hivi wanazifumua huku mwanzo. Can you imagine?
Kwa hiyo na nimependa strategy ya kuivusha singeli pia.
Can you imagine?
Jux akapiga singeli.
Huyu jamaa mimi nitakuja kumuelezea tena usiku.
Nikawaelewa. Yeah.
Huyu jamaa ni Jux ana akili sana brother.
Nikawaelewa. Hii main business tumalize hivyo.
Kama kaweza kuifikisha pale African Boy, nafikiri hata muziki anaweza kaupeleka sehemu ambako anataka.
Definitely, definitely.
Good for the game.
Yeah.
Hii flavor. Noma.